Karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi Wikendi. Tunaendelea na habari kuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga ni mtu ambaye historia yake ya kisiasa imevutia wengi, wakati wengine wakimwona kama hasidi. Odinga ni mtu ambaye hutoa hisia mseto nchini. Hata hivyo, serikali tofauti zinadaiwa kuchukua fursa ya ukwasi wake wa kura ili kuunganisha nchi na kujitenga naye dakika za mwisho anapotaka msaada kutoka kwao. Mwanahabari wetu Irene Mwangi aliangazia historia ya kisiasa ya Odinga na sasa anatueleza kwa kina.
Kuzaliwa kwake kiongozi wa upinzani Raila Odinga mwaka 1945 kama mwanawe makamu wa kwanza wa Rais Uhuru Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, kunasemekana kuwa mwanzo wa mabadiliko mengi katika demokrasia ya Kenya. Safari yake ya kisiasa ilikuwa kipekee kutoka kufungwa kwake baada ya kuhusishwa na njama ya kupindua serikali iliyotibuka mwaka 1982 hadi salamu za heri baina yake na Rais Uhuru Kenyatta.
Personally, I met Raila in 1997 in the US. You can tell there's something about him. He's pushy. He has an understanding of what needs to be done.
Raila is a multi-headed octopus. You don't know where he is and what his next move is. So you don't know which head of Raila is where and who is dealing with it, right?
Mwaka 1992 alichaguliwa kuwa mbunge wa eneo bunge la Lang'ata, nafasi aliyoifanya kwa miongo miwili. Baada ya kifo cha babake Jaramogi Oginga Odinga, Raila alijiondoa katika chama cha Ford Kenya na akaunda chama cha NDP ambayo aliwania urais mwaka 1997 ambapo aliibuka watatu. Siku chache baada ya uchaguzi wa mwaka 1997, Wakenya waligutuka kugundua kuwa mstaafu Rais Daniel Arap Moi aliungana na kiongozi wa NDP wakati huo Raila Odinga, lakini urafiki huo ulivunjika.
Tulikuwa tunapigana kwa sababu KANU vile vile ilikuwa inapigana, na tulisema kama wao wataonyesha na sisi vile vile tutaonyesha.
It was a way of Moi seeking a more, try to sustain his power, but through somebody who can give him that legitimacy.
I mean, as a strategy, it's now to understand his modus operandi and then to devise a way to contain him, which is always to co-opt him, to bring him in unclear role, and to calm him down and his supporters.
Uchaguzi wa mwaka 2002 ulipojiri, kwa mara tena chama cha Odinga wakati huo LDP kikaungana na chama cha Umoja wa Taifa NARC na kuunda chama cha NARC Rainbow. Mnamo Disemba tarehe 27 mwaka 2002, NARC ililambisha sakafu chama cha KANU baada ya Wakenya kumchagua Mwai Kibaki kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya.
Those days were no mobile phones, cell phones. So Honorable Kibaki was waiting for Raila at Intercon to address the media. And one of his aides walked and whispered to him. He said, "Mzee, something, something." And Kibaki got up and left. And what was said was that Raila has just been seen in State House with Makto. So you see, Kibaki never forgave him.
Kwa mara nyingine tena Odinga alisalitiwa na rais mstaafu Mwai Kibaki baada ya Kibaki kukiuka mkataba wa maelewano baina yake na kiongozi wa upinzani Raila Odinga mwaka 2005 iliyosema kuwa Kibaki atamuunga mkono Odinga katika azimio lake la urais mwaka 2007. Uchaguzi wa mwaka 2007 ukisemekana kuwa uchaguzi ambao ulikuwa na kinyang'anyiro kikubwa hasa baada ya ghasia zilizoshuhudiwa baada ya uchaguzi huo. Ilidaiwa kuwa katika uchaguzi huo kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliibuka mshindi, jambo ambalo lilipelekea kuundwa kwa serikali ya muungano. Wadau wa masuala ya kisiasa wanadai kuwa Odinga amekuwa mwanasiasa ambaye vyama vyake vya kisiasa havijadumu vilivyo tangia enzi za Pentagon hadi muungano wa NASA. Hivi sasa Wakenya wanazungumzia salamu za heri baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Maelewano ya viongozi hao yakionekana kuwa sawa na yale ya Odinga na rais mstaafu Daniel Arap Moi ya mwaka 1997, ila tu katika taswira hii vyama vya kisiasa havijahusishwa.
So Uhuru looked at it from a point that he didn't seem to have any, he had a legal endorsement, but he didn't have political legitimacy.
So Uhuru, who's a very smooth operator, who knows nothing better than PR, Knows that, yes, let's contain Raila. After all, it's rumored that he won in 2017. So it's a matter of let's contain him, let's keep him calm, and then down the road we'll have to deal with the inevitable.
Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wakitoa hisia mseto kuhusiana na madai kuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga hutumia umaarufu wake wa kisiasa kujilimbikizia mali.
The problem is there is also a huge perception and a lot of reporting that in a lot of all these dealings, Raila has had a lot to gain for himself. He is in fact a billionaire.
Jopo kazi la Building Bridges Initiative linaloongozwa na Seneta Yusuf Haji likisemekana kuwa mpango ambao Odinga atatumia kushinda uchaguzi wa mwaka 2022.
Also relentless, but he's very unstrategic and he's also a poor manager because also, you see, you cannot run for president, for example, for 30 years. Running for president cannot be a career. And you cannot run for a seat and be unable to capture it when everyone is saying that you won. So that means something is wrong.
But I think what Raila is really working on is the Building Bridges Initiative. I think Raila's core political tool he is going to use to mobilize the country and consolidate his next power game is the Building Bridges.
Baadhi wanamuita kiongozi wa ODM Raila Odinga Agwambo, maana ikiwa jamaa asiyejulikana kwa uwazi, wengine wakimuita baba. Cha msingi ikiwa hatua za kisiasa za kiongozi wa upinzani Raila Odinga haziwezi kuelezeka kwa uwazi. Tangu jadi, hatua za kisiasa za kiongozi wa upinzani Raila Odinga zimeonekana kuwatamausha wengi, huku baadhi wakionekana kujitenga naye na wengine wakionekana kuungana naye. Hivi sasa maelewano kati yake na Rais Uhuru Kenyatta zikizua mchecheto zaidi, ikiwa ni mbinu tu ya kumtuliza au ni njama ya kuunganisha nchi. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.